Tuondoke.
Ndio nichukue simu yangu.
Sasa wewe simu unaiweka wapi na wewe jamani? Simu si kitu cha
Nilikuwa nimeiacha hapa. Da.
uliza kama kuna mtu hapa.
Mama, acha masara basi, mimi yuko wapi?
Uliza kama kuna mtu kwa watu kusema nimefanya nini? Nimekufikia.
Unajua utani mwingine bwana sio ukweli.
Muulize nani alikuwepo hapa nani? Dada, wifi yako.
Wifi! Wifi?
Be.
Samani. Eti simu yangu iko wapi?
Simu.
Eh, nimetoka nimeiacha, nilikuwa nimekaa hapa muda naingia kujiandaa.
Wewe alikuwa ameacha hapo simu. Simu imeweka wapi?
Simu yako si ilikuwa hapa mezani?
Sasa wewe unasema tena ilikuwa hapa.
Eh.
Tunataka simu, simu iko wapi?
Hamna,
Ilikuwa
Huko kote
nimetafuta
hapa.
umeshatafuta hamna.
kote, simu sijaiona.
Wakati mimi natoka naenda chumbani nimeiacha hapa simu.
Sana atakuwa amechukua simu ndani jamani. Eh?
Wewe huko kote umeshatafuta.
Hii nyumba imekuwa na majini.
Kama kuna simu, kama umechukua mpeni simu yake jamani, simu kenyewe kafe yake nimekanunua juzi.
Kaka, wakati natoka nimeacha simu hapa. Kwa hiyo hii nyumba ina majini sasa hivi.
Ah, basi labda kama au ulimpa mama.
Saa ngapi sasa? Mama bado sijaona.
Muulize.
Mama kaja leo tu na achukue simu jamani.
Mama.
God have mercy upon us.
Mama. Samani.
Yaani nilikuwa
Ajua.
hapana.
Mama, shikamoo.
Mwanangu sasa hivi.
Sawa, samahani mama. Ah, wala kukusumbua, unauliza tu.
Mimi simu yangu.
Eh, kasimu kama mke wangu alikuwa hapa.
Eh. Jamani, mbona hivyo humu ndani? Sasa simu imeenda wapi jamani?
Mama, tumetafuta chumbani hamna.
Simu nilikuwa natumia hapa kabla naenda kujiandaa, nimeiacha hapa.
Hivi jaribu kuangalia na humu kwenye hii kochi.
Hamna humu simu jamani, sasa mimi nimebeba jamani.
Angalia tu vizuri, angalia vizuri.
Hamna simu, hamna simu.
Na hii tabia, unajua
Toa vitu, angalia vizuri wifi yangu.
Eh? Hamna, hakuna chochote humu.
Hamna anayeweza kuchukua simu humu ndani.
Kuna mtandio tu basi.
Simu haiwezi kupotea ndani.
yaani mimi kusema dada kuchukua hawezi kwa sababu dada tumekaa naye muda mrefu na hapo hiyo hela nyingi tu na mnaye kuchukua.
Hebu tu naomba basi mpigie.
Kwa hiyo mimi mgeni ndio mwizi.
Naomba jaribu kuipigia basi.
Eh?
Mimi mgeni hapo, maana wote mnasema hii tabia ni mgeni.
Hapana.
Kwa hiyo mimi ndio mwizi mgeni, si ndio?
Hapana, hatujamaanisha kwamba mama.
Hapana mama, hatujamaanisha hivyo.
Endo z'abantu
Hatujamaanisha hivyo. Tumesema dada yangu mimi namjua tabia zake, hayo mambo waga hana.
nakuikaire mu kyalo.
Basi mamangu tunachelewa, jaribu basi kuipigia simu.
Nakuikaire mu kyalo kwa kweli mbona hivi
Sasa simu ndio hii.
Sasa anaweza kawa amechukua simu jamani.
magoba kireki babanza kuuliza.
Kuna muda ilikuwa naipiga hapa haipatikani.
Hebu jaribu kama itapatikana, lakini simu haiwezi kapotelea humu ndani na hamna aliyeingia humu ndani.
Ndani mtu
Hamna mtu aliyeingia humu ndani. Inapoteaje simu humu ndani?
Hamna kitu nilichokustarehe mjini hapo.
Inapoteaje simu humu ndani? Inapoteaje?
Sio unasema una simu? Anaomba hapa simu yako.
We, sikiliza sasa. Huyu. Ni tangu nilipofika hapa sijamuelewa haya manywele aliyosokota sokota. Alafu watu wa hivi nasikiaga ananunulia nini?
Kwa nini ukusema kwamba simu yako?
Hela anapata wapi ya kununulia hiyo mjini hiyo nani?
Sasa inahusiana nini?
Bora angekuwa kijijini.
Simu ilikuwa mambo, simu ulikuwa nayo wewe usingesema.
Bora angekuwa kijijini anachuma tu. Hapa mjini si mpaka ununue.
Mama. Mama.
Angalie vizuri na manywele yake. Mimi ndio nikasema nitunze simu ya mwanangu.
Lakini tumekuuliza mara ngapi hapa?
Sasa una
Sasa ningesema mbele yake hayo maneno ya kusema fyu. Ningesema nataka tuishi vibaya huko kwa uchonganishi.
tuondoke.
Vingine vinakera sana.
Lakini ni mleeni huyu atakuja kuwafanyia likubwa kabisa huyu.
Haya, chukua na kingamuzi na remote na TV. Vyote weka.
Huyu mara sita huyu.
Ah, chukua na remote na kingamuzi na TV, wewe uko kwenye maziwa. Weka.
Niye mleeni huyu.
Ah, chukua na masofa weka.
Huyu ndiye ataviuza.
Sawa, chukua na feni weka mama, si umeamua, weka na viatu vyetu.
Niye mleeni.
Utakuja na mikanda umechukua umeweka kwenye nguo.
Hapa anafanya nini hapa? Anafanya nini hapa? Sawa leo na yeye akakuja kumkalia mwanangu hapa.
Weka na friji.
Nitamfanyia visa ataondoka. Nafikiri mimi mwizi, mimi kwa mfanyia visa huyu.